Vita ya Urusi na Ukraine hakika imekuwa ni vita kubwa sana, na kila wakati umeonekana kuwa ni hali tofauti kabisa. Rais wa Urusi Putin ametia sahihi ambaye itawapa mashirika ya ndege ya Urusi uwezo wa kukamata ndege zinazorukiwa na nchi za kigeni ili zisiweze kutumika tena kwa safari za ndani, huku kukiwa na vikwazo ambavyo vimeathiri vibaya tasnia yake ya anga. Sheria hiyo itaruhusu mashirika ya ndege ya nchini Urusi kuchukua na kuendesha ndege zilizokodishwa na makampuni ya kigeni ambayo yamesimamisha shughuli za kibiashara nchini humo kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Hatua hiyo ni jaribio la kukwepa vikwazo vya magharibi ambavyo vinasababisha nchi nyingi ikiwemo ni pamoja na Marekani kufunga anga zao kwa ndege za Urusi. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii. Hakika imekuwa ni stori kubwa kwa sababu tunaamini Putin sasa hivi anachokifanya ni kuonyesha jeuri kwamba yeye anaweza kufanya, kwa sababu amewekewa vikwazo mara kadhaa, lakini ameonekana si mtu wa kujali wala kujaji ni kwa namna gani ambavyo anaweza akafanya mambo yakawa vizuri. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba vita sio nzuri, vita ni mbaya, kwa sababu vita inaua na vita pia inafanya mambo mengine yasiende kama yanavyokusudiwa. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa kupitia hapo unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi nikuage nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV, kwa sababu Mandai TV ndiyo chimbo pekee la kijanja ambalo wewe unaweza ukajifunza zaidi.